Hello beautiful people, it's your boy One Miguel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after Bahati and also Diana wameweza kufika pale hivyo kwenye mtandaoni na kisha kuweza kushare video fulani pale hivyo that imewacha a lot of people wakiwa na ushangao sana, because after the video that Bahati and also Diana waliweza kushare pale hivyo kwenye mtandaoni, kuna some of the mafans wenye waliweza kuingia pale hivyo kwenye comment section kwa some of the videos pale hivyo, na some of the reactions that waliweza kushare pale hivyo zilikuwa za kushangaza sana, because kuna some of them walikuwa wanauliza kama hii shughuli ya Bahati and Diana inaweza kuwa tu ni zile stori zao za kufanya nini, like stori zao za kufanya mafans pengine kualert mafans ama itakuwaje, because kupitia the video kuna something that Bahati and also Diana waliweza kuannounce pale hivyo. Na unajua pia tuseme tu ukweli, toka ile kutoka last one or two stuff zenye Bahati amekuwa akifanya pale hivyo kwenye mtandao. Tunakumbuka the other day Bahati aliweza kupromisiana that timu yao ikipigwa ataweza kunyoa, akunyoa, na ilileta noma sana hadi kapa oja. Kuna some of the things that ukifanyanga inafanyanga mafans wako wazidi kukuamini, na pia kuna some of the things ukifanya inafanyaga mafans wanaanza kukuwa na zile madoubt, like wanaona like hey, ukisema, yani ukisema kitu yoyote, and also the some of the things that ukirudia rudia watu wataona like kila kitu yako inakuanga tu like hazikuangi tu ukweli, because after siku yenye Bahati aliweza kupromisiana kwa mafans that ataweza kunyoa timu yao ikipigwa, akunyoanga, but Bahati alituchezanga vibaya sana. Kuna something that Bahati aliweza kufanya, Even by then niliaminigi before sasa mambo ijulikane sana, niliaminigi that Bahati aliweza kunyoa hiyo time, kumbe ilikuwa tu kama mchezo fulani pale. After that ikakuja hii story ya Bahati and also Harambee Stars players, after aliweza kupromise Harambee Stars players mita 1, after game imeenda venye ilisemekana, Bahati akaweza kuruka sana na akaanza kuleta story mingi sana instead ya kuwalipa do yenye aliweza kuwa promise. Na hii story ilikuwa ilienda sana because nakumbuka a lot of people waliweza kubonga about it, even some celebrities waliweza kutokelezea pale hivyo kwenye mtandaoni na pia kuweza kuuliza Bahati that kama uko unajua uko na do, mbona upromise ma players do? Because guys, inakuanga ngori, umepromise mtu mita mita na umekuja kwa kamera ukazicount, like watu wakaona ndio hizi, si ati amepromise na hazionekani, zikaonekana. Alafu inafika hiyo time unakataa kuzipeleka, inakuwa ngori sana. So ilileta noma sana, na some of the things that these are the some of the things that saa zingine pia inafanyaga ile kukuamini, like ukisema kitu siku ingine unapatanga like watu hawaichukui serious because ushaiwaangushaga hapo nyuma. So juzi there's this video that ilikuwa ikitrend sana before yenye Bahati sasa aliweza ku drop jana pale hivyo kwenye mtandaoni yake na Diana after announcement fulani pale hivyo. There's a video that iliweza kutrend sana ikisemekana that Bahati and also Diana kuna design wanapanga ka wedding kao pale hivyo, ndo at least pia mambo iwe sawa, because wajua saa zingine pia wedding inasaidianga, because unaweza kuwa na mtu wako hapo hivyo na mjafanya wedding, upate tena mambo ni mambo iende design fulani because ikwagi kuzuri hivyo. But ni Diana and Bahati, I don't think kama kitu kama hii inaweza happen, like kuachana hiyo design, because these people wametoka mbali sana na wamekuwa wakijisukuma sana, na saa zingine inakuwa ngumu like mtu mwenye umetoka nao from ground chini, mkainuana mkainuana hadi mkaanza kupata do, because haikuangi rahisi. Hizi vitu zote zinataka consistency na kila time unaonekana, una appear places, unatafuta, because kuna some of the things lazima uzitafute, huwa hazikupati ati kwa mlango ati zinakuja tu, no. Lazima ujitafutie, lazima ujitume, and then from after that vitu zinaanza kuflow, because once unajituma hakuna anything that inaweza shindikana. Saa zingine una kenye nafanyaga like vitu zingine haziendi poa, unapata like unataka kitu fulani, like unataka kitu kusema kweli, lakini ujitumii, Kutafuta hiyo kitu, like unataka tu zikuje zikupate pale hivyo. But Diana Bahati and also Bahati, these two people wamekuwa wakijituma sana kusema kweli. Mi toka nijue Bahati, hiyo time alikuwa anaimba gospel, alimekuwa tu akijituma from those times hadi ikafika sasa place that ameliweza kuturn to secular, akapiga secular zake pale hivyo, na pia zilipiga manini sana. Like after aliingia pia kwa secular, kuna venye ilimkaribisha vi smart sana, because tuseme tu ngoma zenye Bahati amekuwa akitoa toka aingie kwenye secular zimekuwa zikisonga fiti na amekuwa akifanya best. So ni mtu mwenye anajijua na pia alipata the right person mwenye pia anajijua kidesign fulani pale hivyo, because Diana pia anajijua kusema kweli na wanajituma sana. Yeah, na inakuanga fiti saa zingine pia ukipata the right person mwenye mkishikana hivyo. Unajua kuna some partners wenye ukiwa nayo ngori kidogo, but kuna wenye ukishikana nao hivi, kuna wenye wakiingia tu kwa life yako hivi unapatanga like vitu zina change, unapata like kila kitu imechange, maisha inakuwa best na mambo inakuwa sawa. So there's this thing that imekuwa ikitrend sana toka jana ya Bahati and also Diana B pale hivyo, because waliweza kuja wazi kwenye mtandaoni na wakaweza kupostia mafans, na I don't think kama hii sasa itakuwa tena hiyo mchezo like mambo za kuchangamsha mafans. Hii naye ni real, because the way niliona Bahati amebonga pale hivyo kwenye ile video na pia Diana, inaonyesha vizuri like these two people wameamua kama sasa mambo za mtandaoni wameweka kando kidogo, at least sasa pia wafocus, at least mambo ziende sawa, because hii ni kitu yenye watu wamekuwa wakitegea sana. Nakumbuka last year ile siku yenye Bahati alienda kulaunch ile biz yake, tulifikiria that hiyo siku ndio ataweza kuannounce. No, tulifikiria like hiyo siku nilifikiria ndio ilikuwa the day ya kufanya wedding yake na Diana B, but ilikuwa tu hiyo shughuli ingine. Though ilikuwa fiti pia, ilikuwa fiti. So after Bahati kukuja pale hivyo kwenye page yake, akaweza kupost video fulani pale hivyo akiannounce that yeye and Diana B like wanapanga wedding yao soon, because time ishafika na wana grow, watoto ni wakubwa, kila kitu iko set, kama ni do saizi wako nayo, so ni nini imebaki? Ni hiyo wedding tu, then from wedding sasa waingie kwenye ndoa officially, like baba na mama, like lea hoja ndoa inakuwa kama wapate hiyo certificate, then mambo ikuwe sawa. So mambo ni mob na nitakuwa nawapea new updates about new things that zina trend kwenye mtandaoni. Out there, thank you so much for watching this video. Don't forget subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.